Mi nilikuwa najaribu by all means kuacha, mpaka na hapa nasema walai tena sitarudia hii kitu, lakini unapata morio fulani akipiga binja niambie ni aje tuingie hivi, ndio huyo mimi. Mpaka nikakaa nikajiuliza, rada rada, kwani nakuanga aje hii kitu? Mi nasemaga nitaacha, lakini sijaiacha. How come sinaga nguvu ya kuacha hii kitu? Kwa sababu nilifika place nikaona kama mimi nimeenda kwa God mara mob, nimempromise, na najua pia umefika hapo, unaenda kwa God unaambia God ni aje, hii ndio kitu ya mwisho navuta leo, mimi sitavuta tena hii kitu. Kesho unakam umevuta, sasa inakuwa even harder sasa kuenda kwa God kuanza kumwambia pole. Si waga tunakam na kiburi, tunaambia God ni aje, God, nimekunywa pombe leo, kesho, kutoka kesho God mi sitakunywa hiyo pombe. Okay, God ako okay, acha tucheki. Kesho inafika, next week inafika, umejikaza, next week but one inafika. My friend, ile day utateleza hivi kidogo, nakwambia utarudia pombe design nyingine ya hatari sana. Why? Because God alikunja mkono akasema okay, let's see. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu you are taking matters into your own hands. Una minus God in your equation. Unasema mimi naweza hii kitu, then God ataja. Ni kama unakalia kiti na hautrust hiyo kiti inaweza kushikilia. Na vile tu nilikuwa nawasha, mimi nilikuwa msee mandom ni aje, nilikuwa msee jaba, nilikuwa msee tei, nilikuwa msee mafegi mbaya, but mimi kitu imeni keep mpaka leo hii sikulagi hizo vitu siku hizi ni power ya God nilichekigi kwa life. Mi nilikuwa najaribu by all means kuacha, mpaka na hapa nasema walai tena sitarudia hii kitu, lakini unapata morio fulani akipiga binja niambie ni aje tuingie hivi, ndio huyo mimi. Mpaka nikakaa nikajiuliza, rada rada, kwani nakuanga aje hii kitu? Mi nasemaga nitaacha, lakini sijaiacha. How come sinaga nguvu ya kuacha hii kitu? Unaona? Na nikajaribu time and time again kuacha hizo stuff, kuacha manyang'ande zote nilikuwa natumiaga, but ilikuwa impossible kabisa kwangu kuacha, until ile time God alianza kunirevealia like mi niko weak in my flesh, yani as in my flesh haiwezi, hakuna kitu fiti inaweza tokana na mimi, na niwache kurely na nguvu yangu kuacha sin. That is the time nilipumzikaga yo, kwa sababu nilifika place nikaona kama mimi nimeenda kwa God mara mob, nimempromise, na najua pia umefika hapo, unaenda kwa God unaambia God ni aje, hii ndio kitu ya mwisho navuta leo, mimi sitavuta tena hii kitu. Haya, kwa sababu God ni God, hawezi anakuacha tu. Kesho unakam umevuta, sasa inakuwa even harder sasa kwenda kwa God kuanza kumwambia pole, kwa sababu ulikuwa naye jana, ulimwambia hautavuta tena, ama hauta masturbate, ama hauta watch porn, unaona, ama hauta fornicate. Then sasa kesho utakuja kumwambia nini na wewe ndio ulimasturbate? Unaona? So the devil anatakaga tufike a place of no return, yani anakusukuma kwa ukuta kabisa with your promises. Unaona, the devil is aware we mwenyewe umepromise God ati hautafanya such and such, but the devil also knows that we huwezi fulfill your promise. Why? Because you have the flesh. You still have the flesh. Hauwezi fulfill the promises of God. Unapata? So nikajifind, wow, mi narudia hii kitu aje? The time sasa nilianza kuunderstanding grace ya God, nilikam kuelewa ala. So kuna mimi kujaribu kuacha hii kitu na kuna mimi kuacha kujaribu, niwache ni rest kwa power ya God anisaidie kuacha hii kitu. Those are two different things. Mimi nimekaa kando nione vile God atadu. Na mimi nakuambia niliwachaga tei, niliwachaga ndom, niliwachaga fornication, niliwacha hizo mawola dem ting de. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilirely na power ya God. Na sisemi mimi ni righteous. What I'm saying, zile steps nimemake before, nimecheki power ya God akinisaidia kupush through. Unaget? So the devil wants us to fike to a place of no return. Place hautaiweza kuenda before God tena. So do not promise. Never make a promise before God. Utafanya hivi na utafanya hivi na utafanya hivi. No, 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 no. And I'm not saying to make covenants na God. But what I'm saying, do not promise. Make a covenant but do not promise. Kwa sababu Bible inasemaga do not promise, for God lives in heaven and you are on earth. And God has no pleasure in fools. Hivyo ndio Biblia imesema. Ni heri haunge promise then ukose kufulfill.
Unaelewa? So ni a place shetani anataka tufike, a place of no return. Na nakwambia mbogi mingi sana huko nje wako place hawatakagi mambo ya God kwa sababu kuna zile covenants na mapromises walikuwa wamemake before God. God alikuwa tu msee church, then all of a sudden anasema hii kitu sitairudia God. Then manze next time anairudia. Huyo jamaa anakuwa broken kabisa kwa sababu amejifeel. Anafeel manze God nimekufail manze, I don't deserve you. Jamaa anaingia kwa world. So anaenda akiendaga akiendaga kabisa. Mi niko hapa kukuambia hivyo Morio man, na unisikize vile na kushow. Go back to God. God anajua poa sana, hauwezi rely on yourself. Hiyo alikuwa anajua from the beginning, hata ukisema nitafanya. So rudi kwa God, rest kwa power ya God. Hapo sasa ndio utaona grace ya God, kama tu vile Apostle Paul alikuwa anasema, kwa sababu ukisoma hii scripture inakuwaga interesting sana. Kwanza ukianza verse 8 inasemaga ati this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. And he said unto me, my grace is sufficient for you. For my strength, me God, is made perfect in your weakness. In your what? In your weakness. So let us go back. Kama uko hapo nje, let us go back to God. To rely kwa power ya God. Tuache ku rely on our own power, kuacha sin. Kwa sababu nakwambia utakaa hapo. Na nakwambia mi nimepatana na mbogi ya watu wengi sana. Anakwambia mimi sasa mbona niokoke? Wacha kwanza niache kusin, then mi nitakuja kuokoka baadaye. Huyu msee ako genuine, anataka salvation, lakini anaona manze sitaki kuchezea God. Kwa sababu manze nikiokoka then nirudi tena kwa pombe ama masturbation, si nimeangusha God. Huyu msee ako very genuine. But kitu huyu msee haelewi ni ukiingia kwa salvation unaanza kurely na grace ya God ili akuwezeshe kuacha masturbation. Ni kama ni ukweli, hii ndio masturbation, nimeekelea hii ndio masturbation. Aya, mi nakuambia okoka, then unaokoka, una receive Christ. What happens ni that si umeshika masturbation yako safi, umekam, umeokoka, then unaambia God, okay God, hii nimeshindwa kuiacha. So ni upon God, kwa sababu hii kitu ni mzito sana, aichukue akuondolee. Hiyo ndio grace. That is not works. That's why salvation inakuwaga ni grace ya God, sio works. Ati si tumekuja kwa salvation tumewacha masturbation, then sasa grace ya God itaonekana wapi? You see? So usikue hapo uko umesukumwa kwa kona na sin na unaona hauwezi rudi kwa God kwa sababu ulikuwa umempromise ABCD. Go back to God. In fact, God anasemaga that contrite spirit anapenda sana. Ile moyo imevunjika vunjika, hiyo ndio God huwaga anapenda sana. So go back to God. Come back to God. Umwambie maze God, ni ukweli nilipromisigi but nilifail. Unaona? Nilifail kwa sababu nilikuwa na rely on my own strength. God, ni receive back. Na this time round nataka kuona power yako God ukinisaidia kuacha hizi stuff. Na mimi kama testimony leo hii na mimi nakuambia, mimi nilikuwa kwa vitu fulani fulani na manze siku hizi situmiagi kwa sababu nilirely na power ya Christ mpaka akanisaidia kuacha.